Na katika pumzi hiyo, mtazamaji wangu, ni kwamba kikundi cha waangalizi wa uchaguzi ELOG kimeibua wasiwasi kuhusu matukio mengi wakati wa uchaguzi mdogo, yakionyesha ghasia za uchaguzi, uvunjifu wa usiri wa kura na changamoto za upatikanaji wa wapiga kura na hata kuwepo kwa watu wasioidhinishwa katika vituo vya kupigia kura. Matokeo ya ELOG yanaangazia hitaji la kuwa macho na mageuzi ili kuhakikisha kwamba uchaguzi unaoaminika na ni wa wazi katika siku zijazo. Tumpate mwanahabari wetu Rose Ngoi na maelezo zaidi.
Zoezi la upigaji kura katika maeneo bunge na wodi kadhaa lilianza vizuri licha ya idadi ndogo ya wapiga kura waliojitokeza. Katika taarifa yake ya awali iliyotolewa hivi leo, kikundi cha waangalizi wa uchaguzi ELOG kilisema kwamba uchaguzi kwa jumla ulikuwa wa amani na uwazi. Mintarafu ya hayo, matukio ya mapigano, moto, vitisho kwa wapiga kura na makabiliano na polisi yaliripotiwa katika maeneo kadhaa ya kupigia kura. Wachambuzi pia wameibua wasiwasi unaofanana na uchunguzi wa ELOG kwamba uchaguzi huo ulikumbwa na dosari.
First news in the morning, by 9 o'clock, what you hear coming out of polling stations, an MP is being attacked somewhere, a vehicle has been burnt elsewhere. So in those contested elections, there were high incidents of violence. And in my view, those elections did not meet the threshold.
When I see, for example, the former Attorney General Justin Muturi, who had not been accredited, finding his way into polling stations and saying that he is a party leader, the culture of impunity also has been demonstrated today, and it's something that we must condemn.
Baadhi ya maeneo yalikumbwa na uingiliaji wa kisiasa wa pekee, watu wasioidhinishwa ndani ya vituo vya kupigia kura na vitisho vya usalama ambavyo vilitatiza upigaji kura na kuhesabu kura.
You have challenges that happened in Kabuchai Chwele, they have not been addressed. There are challenges that happened in Malava, they have not been addressed. IEBC needs to be more agile on this. The statement that was issued way late in the day at 5 p.m. was not sufficient enough.
When there's the kind of violence we witnessed here, why are you finishing that game? Crack the whip and say the environment has been contaminated. Whatever now is going on cannot meet the thresholds of a free and fair elections as captured in Article 81.
Wataalamu wanaonya kuwa ghasia za kisiasa na ufisadi vinatishia uadilifu wa uchaguzi.
IEBC has been sitting for a main exam today, being the very first attempt to do something for the new commission. And we hope that now the jury is out there and will be evaluating this exercise. Is the Erastus Ethekon team up to task, up to speed? Are they able to inspire the necessary confidence? Have they passed the credibility test that will be able to heighten some level of public confidence?
ELOG ilisambaza waangalizi 100 waliozunguka katika maeneo 24 ya chaguzi ndogo ikijumuisha mikoa ya vijijini na mijini. Matokeo yanaangazia hitaji la umakini na mageuzi ili kuhakikisha uchaguzi wa kuaminika na wa wazi katika siku zijazo. Rose Wangui, NTV.
Na mtazamaji, baada ya